Wachezaji wanakula bata na hii nafasi ya pili hatushiki. Tukishika nafasi ya pili mimi naitwa mtumishi leo tarehe 26 hatufiki hata kushika nafasi ya pili. Wachezaji inapiga counter attack mbili, inapiga ya kwanza. Anaanguka, anaanguka, anaanguka anabaka. Ya pili inapigwa muda anaangalia. Talamika na makocha lini? Nasemaje? Hatusemi hatufukuzi makocha. Saa hizi tunatakiwa wachezaji wabadilishe mfumo wa wachezaji. Kibabage anakwenda na nguvu. Pacome anajificha pembeni. Unalalamika nini? Nasemaje tutafukuza makocha? Wachezaji hawana stamina, wachezaji hawana nguvu. Na nasema hivi leo hata Krismasi tujala, huyu kocha wenyewe bora aondoke tu.
Kabla Krismasi.
Nasemaje hata kabla Krismasi aondoke tu. Nakwambiaje? Wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawana stamina. Wachezaji utafikiri hawalisi. Yaani inapiga counter attack mbili mtu anafunga. Tutafukuza makocha kila siku, wachezaji wenyewe hawafanyi lolote.
Kwenye hilo sasa manake alaumiwe nani?
Nasemaje, unakulamiwa kwanza viongozi na wachezaji. Hasa wachezaji kwa sababu mpira ni fitness. Yanga ilikuwa anacheza akiingia anaingia anatoka wote wanafanana. Inapiga counter attack mbili. Tunapanga sisi tushambulie, inapiga kwanza anadondoka Bacca mtu anafunga. Inapiga pili muda muda anaangalia. Mpira uchezi hivyo nasema.
Kumfukuza kocha Gamondi.
Kwanza la tatizo wachezaji ndio wajitumi. Watakiwa wacheze na wachezaji. Aidha wanakula sana bata au wanajirusha sana. Hilo ndio solution.
Mko tayari kumpa kocha muda?
Apewe tu muda. Tunachoongelea sio wachezaji. Tatizo si kocha brother.
Lakini ukilitazama kundi mtatoboa, mtatoboa kwenye kundi hili kwenda robo finali.
Tatizo ni wachezaji hawajitumi, hawana stamina. Mimi nasemaje? Tutatoboa wapi? Kwa mpira ule? Tutafika hadi finali kwa mpira ule?
Robo finali.
Hatufiki robo finali, tunatoka dada. Tukisema tunakula kwa shida sisi, mimi nasema kwa elimu.